Nguzo za umeme zaidi ya 100 ambazo zimerundikana kwa takriban mwezi mmoja sasa zikiwa katika mpango wa utekelezaji wa umeme vijijini REA zimeua mtoto mwenye umri wa miaka 11 Laurenti Alex, mwanafunzi wa darasa la kwanza wa shule ya msingi Kakubilo wilayani Geita. Taarifa kutokea huko Geita inasomwa na Elikunda Materu.
Mtoto huyo aliyekuwa akiishi na bibi yake mlezi Juliana John, mkazi wa kitongoji cha Ibanda, kijiji cha Kikwete, kata ya Kakubilo, amefariki baada ya kuporomokewa na nguzo hizo zilizorundikwa katika uwanja wa shule ya msingi Kakubilo wakati akicheza na wenzake. Akizungumza katika mkutano wa hadhara wakati mbunge wa jimbo la Geita Joseph Msukuma akikabidhi gari la wagonjwa, diwani wa kata ya Kakubilo Kesi Gayo amemweleza mbunge huyo namna ya tukio hilo lilivyotokea.
Na hatari kabisa, Mheshimiwa Mbunge, nguzo zimesomboa Kakubilo kwenye uwanja wa Kakubilo. Mungu alivyo wa ajabu, watoto wanacheza pale kwenye nguzo, mtoto akawa amekandamizwa na nguzo, akawa ameaga dunia. Na
Akizungumza kwa masikitiko makubwa, mbunge Msukuma ametaka kuzingatiwa kwa usalama wa watu na kuonya nguzo hizo zisiondolewe katika kijiji cha Kakubilo na kuagiza zitumike kwa wananchi wa kata hiyo, hususan eneo lililopatwa na msiba mtoto huyo, ili kuwafuta machozi.
Nguzo zimewekwa Kakubilo zikaua na mtoto, halafu zinaenda Reze, zinaenda Ibisabageni, wanapigwa kanzu huku bado watu wanawasha koroboi, si ndio? Nisikilize vizuri, na meneja huko hapa. Mkiona mtu anakuja kuchukua hizo nguzo, tandikeni viboko. Hakuna kutoa hizo nguzo hapa.
Wazazi ambao walifiwa na mtoto wao, nawapa pole sana.
Asante.
Ilikuwa ni tukio la bahati mbaya, lakini hatuna jinsi.